Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Sheria, Katiba, Utumishi na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman ametoa ushauri huo katika mafunzo kwa wastaafu watarajiwa wanaolipwa na ZSSF yaliyofanyika katika ukumbi wa Michenzani Mall mjini Unguja. Amesema kutokana na fedha za watumishi hao kufanyiwa biashara na mfuko huo, hivyo ni vyema kuhakikisha wastaafu hao wanafaidika kuwekewa asilimia katika fedha zao hizo.
Hawa utumishi wao wenyewe wanachangia 7%, au sio? Serikali inachangia 13% na kuwekeni akiba yenu. Sasa bahati nzuri ZSSF pamoja na jengo kama hili, nyinyi mnafanya investment. Ninachopendekeza kama kuna uwezekano, tafuteni njia, kwa sababu kwa vile zile pesa zao nani mnazifanyia biashara, basi angalau pasenti fulani mnaingizia katika akiba yao, iwasaidia hatima yao huko baadaye.
Mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF Nasor Shaban Amir amesema dhima ya ZSSF kwa wanachama wake ni kuona wanaishi maisha ya furaha kama wanachama wanufaika kwa kuwawekea mafunzo maalum ili kuondokana na changamoto mbalimbali baada ya kustaafu na kutumia kiinua mgongo chao.
Pia hima ya ZSSF iliyokuwa nayo kwa wanachama wake kuona wanaishi maisha ya furaha kama ni wanachama wanufaika, ndio tukaonelea kuwa na mafunzo maalum ili kuondokana na changamoto tulizozieleza hapo awali. Katika mafunzo haya mwaka huu tunafanya kwa staili ya aina yake kwa kuzishirikisha taasisi mbalimbali kama vile ZAECA na TCRA ili kuwapa elimu wastaafu watarajiwa juu ya matukio mbalimbali juu yao ikiwemo wizi wa mtandaoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, kumekuwa kuna tabia vijana wengi wanajua wazee wanapostaafu. Sasa tumekuwa tunakamata vijana tofauti wanakuja pale ZSSF wanajifanya wao ni maafisa wa ZSSF. Wanapangia mipango mingi wale wastaafu. Ukistaafu utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi, na baadhi yao mpaka message wanawatumia. Sasa ndio wastaafu wengi wanakuwa wanaingia kwenye mitego. Sasa tukaona leo tuwashirikishe wenzetu wa ZAECA na TCRA ili sasa kuwapa zile mbinu za kuepuka hawa matapeli.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema semina hiyo ni muhimu kwa kuwaandaa watumishi wastaafu katika maisha ya kustaafu na kujiendeleza kimaisha kwa kutumia fedha za kiinua mgongo.
Kwamba semina kama hizi ni semina muhimu maanake kwa kukusanya watu na kuwapa mawazo. Lakini tunaona katika nukta hiyo, tunaona katika nukta nyingine. Unajua umestaafu, pengine mtu umepata, inategemea na ile malipo ambayo utakayoyapata. Hapa ndo penye kazi. Sababu kila mtu anapokuwa anastaafu, pengine mwingine yeye anafikiria kwamba mimi nimepata kinua mgongo changu hichi nitakitumia kwa kufanya ibada. Mfano watu wengi wanaofanya, kwa mtu ambao kwenda zake Maka kuhiji, pengine ni safari ya umri, na akapata malipo yale yanamtosheleza, kwa hivyo anatumia katika swala ile la ibada. Ni swala jema sana maana yake.
Mimi tu nilikuwa naomba kwa upande wangu pesa hii tuitumie uzuri, kweli tufanyeni biashara ndogo ndogo, kwa sababu utakapofanya biashara kubwa na hasara yake ikija ikitokea, itatokea hasara kubwa. Lakini utakapofanya biashara ndogo ndogo kama tulivyoambiwa, mradi wa kufuga kuku, ukifuga ng'ombe akifa mmoja ina maana sawa sawa na kufa kuku 1000.
Mafunzo hayo ya siku moja wamewashirikisha wastaafu watarajiwa, wanachama wa ZSSF waandaliwa na mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF. Alfa Halim, ZCTV Habari.